Karibisha sana wapendwa katika injili ya siku ya leo. Nataka kutangaza neno moja siku ya leo, na neno kichwa cha ujumbe wangu siku ya leo ni ya kwamba wale wanaojifaidisha na sisi Bwana atawakomesha katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na ninataka tuende katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Marko Mtakatifu 5.
Amen.
Marko Mtakatifu 5, nitaanzia mstari wa kwanza, na najua Bwana atatubariki na atatutenda mambo mema, maana kuna watu wameishi kujifaidisha na maisha yetu.
Oh,
Kuna watu ambao unapompata wazimu barabarani usione ya kwamba ni kana kwamba wazimu alichagua maisha ya kuwa wazimu. Hapana, watu wengi walizaliwa na nyota, walizaliwa wakiwa watu walio na matumaini, walizaliwa wakiwa watu walio na mwelekeo, lakini kuna watu ambao waliwaendea kichini wakabadilisha nyota zao na diposa waishi kujifaidisha katika maisha yao.
amen. Amen. Oh, may the Lord.
Maandiko inasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikatakata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu ya kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa umbali, alipiga mbio akamshujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akisema,
Yes.
nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu, na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, pepo mchafu mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa watu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
Amen.
Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. 12, pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lolote likateremkia kwa kasi kengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini.
Amina.
Wachungaji wao wakakimbia wakieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Akawaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaelezea ni mambo gani aliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, nenda zako nyumbani kwako, kwa watu wako, kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyotendea Bwana na jinsi alivyo kurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Hata Yesu alipokwisha kuvuka, wacha nifikishe mahali pale.
Hallelujah.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Palikuwa na mtu mmoja ambaye aliishi katika makaburi, na makaburi ambayo alikuwa anaishi mpendo wa huyu, sio kuchagua, alichagua kuishi katika makaburi. Maana siku ya leo wawe hauwezi ukatoka kwako katika maisha ya ukawaida na ukachagua kuishi katika maisha ambayo haustahili kuyaishi.
Amen. Hallelujah.
Maandiko inasema pale chini ya kwamba walipokuja na wakamuona mtu aliyetolewa pepo ameketi, wakamwambia Yesu, ni lazima utoke katika mipaka hii. Kuna watu Wanafurahi sana kwa maisha tunayoyaishi na kwa shida tulio nazo, kwa sababu kuna faida kubwa wanayojipa kulingana na maisha tunayoyaishi.
Amen.
Kuna boma moja nilienda kuombea, nikapata mama ni wa watoto wawili.
Uh-huh.
Watoto walisoma vizuri, wakafanya mitihani, wakavuka mitihani na wakapata kazi mzuri. Mmoja alipata kazi kwa mwaka. Baada ya hapo akajifungia nyumba kwake pasipo kutoka.
Oh, Jesus.
Wa pili na yeye akaandikwa kazi mzuri sana kule uwanja wa ndege, akafanya miezi 3 katika mahali pale, akaanza kugeuka na kuwa wazimu katika uwanja wa ndege. Akageuka mtoto aliyekuwa na tumaini, nyota yake ikapatilishwa.
Uh-huh.
Nilipochunguza habari hii, nikapata sababu mama alikuwa mjane na mume wake alikuwa amekufa kwa accident. Akawasomesha watoto na wakapata nyota na wakawa na maisha mazuri. Ndugu na baba zake wakaona ya kwamba watoto hawa watasaidia mama yake, watabadilisha maisha ya mama na maisha yao. Wakaenda kwa waganga, wakaharibu watoto ndiposa waishi maisha ambayo hawakuichagua.
Oh, Jesus.
Kuna watu wengi siku ya leo wanaojifaidisha na maisha ambayo tunayaishi, maisha ya kuteseka, maisha ya kilio, maisha ya maombolezi.
Oh, yes. Uh-huh.
Mpango wa Mungu aliye juu haukuwa tukaishi katika hali hii, lakini kuna mtu ambaye kama vile walivyomjaza pepo, mtu ambaye aliishi katika makaburi, alikuwa ametoka katika kijiji cha kwao, kilikuwa kijiji kizuri,
Oh, yes, Lord. Oh, Amen.
kilikuwa kinaitwa Dekapoli. Mara moja maisha ya mtu yakabadilika na akaanza kuishi katika kaburi, akafanya mahali ambapo ni pa watu waliokufa kuwa makao yake.
Uh-huh.
Kuna mtu hapa ninayemnenea siku ya leo, unaishi maisha ambayo siyo yako, unatembelea maisha ambayo haukuumbwa ukayatembelea. Nataka nikutangazie siku ya leo, siku ya leo ya kwamba Yesu anabisha katika mlango wako. Mkutane na yeye akutoe katika maisha ya tabu, katika maisha ya kuomboleza, na akupeleke katika maisha ambayo unastahili kuyaishi.
Amen. Hallelujah.
Haukuumbwa ukataabike.
Oh, yes, Lord.
Kuna watu wanaojifaidisha na wewe. Kuna watu ambao wanajifaidisha na ndugu zako, wanaoamkia kwa pombe kila asubuhi, wanapoamkia chang'aa, wanapoamkia bangi, wanapoamkia mambo yasiyofaa. Kuna watu ambao wanajifaidisha nao.
Oh, yes, Lord.
Yule mtu alipomuona Yesu, ninafurahi sababu ya kitu kimoja. Hakuna nguvu ulimwenguni wala katika hewa ambazo zinashinda nguvu za Yesu.
Oh, yes.
Maandiko inasema alipomuona Yesu, mtu ambaye alikuwa anafungwa na minyororo na kuikata miguu na hata mikono, alipomuona Yesu, mapepo yakatii, mapepo yakatambua, mapepo yakajua.
Ndio Bwana. Oh, yes. Yes. Oh, hallelujah. Amen. Yes.
Siku ya leo, aya, hatuna amani tena.
Hallelujah. Yes.
Siku ya leo hatuna makao tena.
Oh, yes. Praise the name.
Nataka nitangaze, anayejifaidisha na wewe amejifaidisha na boma la kwenu, amejifaidisha na watoto wenu.
Yes, Lord. Uh-huh. Oh, yes.
Unalia kila siku, baba yangu ameishi maisha ya pombe mpaka alikosa kutusomesha. Kuna kitu ambacho kiliendelea, maana nyota za kwenu zilionekana zitang'aa.
Oh, yes. Hallelujah.
Wakajua vile watakavyofanya. Baba yako ako kazi, mama yako ako kazi, wanalipwa mwisho wa mwezi.
Uh-huh.
Lakini hawatawahi somesha watoto wao, sababu wakiwasomesha watabadilisha maisha ya baadaye na kuishi maisha mazuri.
Uh-huh. Uh-huh.
Hivyo walivyofanya, walileta mairisi kwa mlango wa kwenu, walileta mapepo kwa mlango ya kwenu, walichimbua kwenye shamba na wakaweka uganga.
Uh-huh. Imeshindwa. Oh
Siku ya leo tunatangaza Yesu aliyekutana na mwanamume huyu aliyeishi katika kaburi, ya kwamba anaingia katika mlango wa kwenu na kile ambacho kimeishi kuwafunga siku ya leo ni lazima kiwaachilie.
oh, yes. Oh, oh yes. Oh, hallelujah. Mm-hmm. Oh yes. Uh-huh. Oh, oh, hallelujah. Glory to God.
Wanaojifaidisha na watoto wetu wanabeba mimba wakiwa wadogo, wengine ni mipango imetolewa, wengine ni kulipwa wamelipwa.
Uh-huh. Oh yes. Oh yes. Uh-huh. Oh yes.
Nataka nikupe kiwango cha pesa uharibu msichana wa mama fulani, sababu msichana huyu ni yeye anayeongoza shuleni, kijana huyu ni yeye anayeongoza shuleni.
Oh. Uh-huh. Oh yes. Uh-huh. Mm. Uh-huh.
Nataka nitangaze kuna nguvu katika msalaba.
Oh yes. Oh yes. Hallelujah. Hallelujah.
Ni lazima mapepo wapige nduru wakitoroka.
Amen.
Na kitu kinanifurahisha, hautatafuta askofu ndiposa akutoe mapepo.
Mm-hmm. Uh-huh.
Oh, hakuna mahali mimi naona Yesu akishika mtu huyu na kumwambia toa yote. Mimi sijasoma mahali kama hapo, na tumesoma na wewe.
Uh-huh.
Mtu yule alipomuona Yesu
Mm. Uh-huh.
alipiga magoti na akamwambia, niko na shida gani na wewe, Yesu mwana wa Mungu aliye mbinguni?
Uh-huh.
Sababu pepo wanatii mpaka uwepo wa Yesu.
Oh, hallelujah. Glory.
Hakuna special room unaingizwa ukapakwe mafuta.
Mm-hmm. Uh-huh.
Ukisikia mtu anakuita kwa special room akakupake mafuta, kuna pepo anataka kuongeza ndani yako.
Jihadhari.
Jihadhari mpendwa, njia ambazo unazipita, mwenendo ambao unaenenda nao, jihadhari.
Amen. Uh-huh. Oh yes.
Mapepo, kama uko na Roho Mtakatifu wa Mungu ndani yako, unaponenda kumwombea mtu, mapepo unapoingia kwa mlango wa hospitali, kwa mlango wa kijiji, mapepo ni lazima yakatii.
Uh-huh. Oh yes. Oh. Uh-huh. Hallelujah. Glory to God.
Rika ya ndabo, tumechoka na nguvu za kugandamizwa.
Glory to God. Oh yes.
Kuja na mbuzi nyeusi, kuja na kondoo wa mwili moja, ulete kitu fulani ndiposa utolewe pepo.
Mm-hmm. Uh-huh. Uh-huh.
Pepo haitolewi kwa damu ya mwana kondoo.
Uh-huh.
Pepo inatolewa kwa damu ya Kristo Yesu aliye mbinguni, aliyerudikwa kwenye msalaba, na ndiposa kila pepo ikatii, kila mapepo yaliyokufunga, yaliyofunga ndoa yako, yaliyofunga kazi yako, yakatii yanapotazama kwenye msalaba.
Amen. Mm-hmm. Amen. Hallelujah. Amen. Uh-huh. Oh yes. Yes, katika jina la Yesu. Hallelujah. Glory.
In the mighty name of Jesus.
In Jesus' name.
Siku ya leo, kulingana na ufunuo wangu, wenye nguruwe hizi kuna kitu walikuwa wanaelewa ambacho sisi hatujui.
Mm-hmm. Uh-huh. Uh-huh.
Maana mapepo walimsihi Yesu, tunaomba tuingie kwa nguruwe hawa.
Mm-hmm. Uh-huh.
Na wacha nikwambie, shetani ni mdanganyifu.
Mm-hmm.
Ebu niambie, nguruwe 2,000 waliingia kwa maji wakakufa, na pepo hawa waliishi ndani ya mwanaume mmoja.
Uh-huh. Oh, Jesus.
Gai,
Uh-huh.
ndiposa unapata haya mapepo yalitoka kwa babu yako.
Uh-huh.
Alikuwa ameoa wanawake watano, akamzaa babako.
Uh-huh.
Baba wako ameoa wanawake watano.
Uh-huh.
Saa hii mahali yuko umetupa wanawake watatu, unaelekea kuoa wanne, maana kuna mapepo yanayotamalaki ndani yako.
Uh-huh.
Siku ya leo nataka utangaze, nataka utangaze kwa kinywa chako, wanaojifaidisha na wewe ni siku yao ya kuhesabu hasara.
Oh, yes. Uh-huh. Oh, yes. Hey, hallelujah. Glory to God.
Wakahesabu hasara.
Mm.
Yesu anapoingia katika malango ya kwenu, anapoingia katika ndoa yako, ni lazima watu wenye wanajifaidisha na wewe wakahesabu hasara.
Uh-huh. Oh, yes. Mm-hmm. Hey. Hallelujah. Glory.
Siku moja nilipata watu hapa Kiambu, kijana moja tulikuwa tunasoma na yeye, ametafuta mtoto kiwete, anakuja na yeye kwa wheelchair na anaenda anatafuta barua bandia, anakuja anaweka mtoto sokoni, Anakuja na vipasa sauti, anaongea maneno ambayo ukiyasikia moyo wako unabubujikwa na rehema.
Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm. Uh-huh.
Watu wanatoa pesa. Siku moja nikamuona, nikanyamaza, nikasubiri mpaka amalizie ile kitu alikuwa anafanya. Nikamkuta, nikamwambia, ndugu, hujambo, unanikumbuka? Akaniambia, nakukumbuka pasta, na nimesikia habari yako vile unavyohubiri. Nikamwambia, kwenu, sababu najua historia ya kwenu, hakuna mtoto kama huyu. Mbona umekubali shetani kukutumia? Akaniambia hii ni kazi, na wakati ninapokuja na mtoto huyu ninachanga pesa, ikipatikana 10,000 yangu ni 5,000, yake ni 5,000. Hey,
Jesus.
nikamwambia Bwana, dunia hii tunaishi na watu walio na mioyo ya mapepo.
Oh, Jesus.
Ungechukua mtoto kiwete, mtoto hajielewi, ukajifaidisha naye namna gani? Na kuambia hadithi hii ndiposa uelewe ya kwamba kuna watu ambao wameishi kujifaidisha na hali ambayo unaishi.
Oh, Jesus. Oh, Jesus.
Hey, tega masikio nikwambie, walipoona ya kwamba mapepo yametolewa na yameingia ndani ya nguruwe na nguruwe wameingia kwenye maji, wakapiga mbio vijijini na mashambani, wakaitana mkutano, wakisemezana ya kwamba njooni mkaone faida ambayo tulikuwa tunapata, shamba ambayo tulikuwa tugawane, baada ya huyu mtoto kuharibika kichwa, kujeni mkaone ya kwamba mambo haya yameharibika na yamefika mwisho, tumetangaza hasara, njooni mkaone.
Hey, Jesus.
Wakaandamana, wakaja mpaka kaburini, wakampata yule mwanaume aliyekuwa anaishi bila nguo, amekwisha valishwa nguo.
Oh, yes.
Nataka nitangaze, umeishi uchi kwa miaka mingi kwa mapepo yaliyokusonga, mumeishi maisha ya kuonekana uchi kwa matatizo yaliyowasonga. Siku ya leo nina habari yako.
Oh, yes.
Kuna Yesu mwana wa Mungu anayeshuka kutoka mbinguni, anayetangaza siku ya leo kuna wokovu, kuna kuokolewa, kuna baraka, kuna utukufu, kuna kupatilishwa.
Hallelujah. Amen. Yes. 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 Amen.
Waliohesabu faida ni wakati wao wa kuhesabu hasara.
Yes. Amen. Hallelujah.
Wakakuja wakamwambia, tunataka mtupe hadithi kuhusiana mwanaume huyu na nguruwe. Kasema ya kwamba huyu Yesu ametoa mapepo yaliyokuwa ndani ya mwanaume huyu, wakaiweka ndani ya nguruwe, wote wakaingia kwenye maji na wakafariki. Wakamwambia Yesu, tunataka utoke katika mipaka ya kwetu,
Hallelujah.
tunataka utoke katika mipaka ya kwetu. Yesu akasema nitatoka na nitaenda, maana kile ambacho nilikuwa nimekuja kutimiza ni hali ya kutoa mwanaume huyu kwenye makaburi, kwenye matatizo yake, kwenye mashida aliyo nayo.
Oh, yes. Oh, yes.
Nataka nitangaze siku ya leo, kuna utukufu, kuna ushindi, kuna kuokolewa.
Oh, yes. Hallelujah. Yes. Oh, yes.
Haijalishi watasema namna gani, kuna watu watakao hesabu hasara.
Amen. In Jesus' name.
Yule mtu akamwambia Yesu, nataka nikufuate. Yesu naye alikuwa mtume, kamwambia hapana, hautanifuata. Kutoka leo nimekumimina mafuta, nataka uende katika kijiji cha kwenu Dekapoli, ukahubiri habari iliyo njema na tukutangaza Yesu aliyokuokoa.
Oh, yes.
Siku ya leo usiogope wachawi wala waganga.
In name.
Siku ya leo usiogope watu wanaokuvuta nyuma, wakati ambapo Bwana amekuokoa katika familia ya kwenu.
Yes. Amen. Yes.
Bwana anataka usimame kama Paulo, anataka usimame kama mwanaume huyu ambaye hatujapewa jina lake kwenye Biblia.
Amen.
Maana jina lake lilifichwa. Maandiko inasema akaenda katika vijiji vya Dekapoli, akahubiri Injili, akatangaza, waliohesabu hasara wakahesabu hasara.
Yes. Uh-huh.
Nimetangaza siku ya leo, ulevi ulio kwenu utaondoka, ukahaba ulio kwenu utaondoka.
Yes. Uh-huh. Oh, yes. Uh-huh. Oh, yes.
Mmekuwa mkikufa kufa kifo ambacho hakina maana.
Uh-huh. Uh-huh.
Siku ya leo wanaojifaidisha na vifo vya kwenu watahesabu hasara, maana siku ya leo kuna uponyaji wa Yesu unaposhuka.
Oh, yes. Oh, yes. Yes. In the name of Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus.
My God.
Holy Spirit.
Kwenda katika kitabu cha Mitume 16:16.
Hallelujah.
Nataka nikuthibitishie ya kwamba kuna watu wanaofanya faida na maisha yako.
Uh-huh.
Kuna watu wanafanya faida na maisha yako. Kimbia haraka katika kitabu cha Mitume 16 mlango wake mstari wake wa 16. Hey, sema amen mpendwa.
Amen. Amen. Hallelujah.
Leo ni siku ambayo Bwana anatufungua.
Thank you, Jesus.
Mwezi huu wa sita, mwezi huu wa saba, tunatangaza ya kwamba tumeishi katika hali ya kugandamizwa.
Oh, yes. Yes.
Hatutagandamizwa tena, hatutataabika tena.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Kuna Bwana anayeishi mbinguni ambaye ni mtetezi wa wote walio mahali hapa.
Oh, yes.
Shangilia Bwana na useme leo ni siku yangu.
Oh, today.
Andika kwa herufi kubwa useme mwezi huu ni mwezi wangu.
Oh, yes.
Walio YouTube, nataka utangaze ya kwamba mwezi wa saba ni mwezi wa wale ambao wanafanya faida na mimi kuanza kuhesabu hasara.
Yes. Oh, yes. Hallelujah.
In Jesus mighty name.
Hallelujah. Hallelujah.
Mitume 16 mstari wa 16. Hebu sikia, utastaajabu ya Musa kabla ya kuyaona ya Firauni. Maandiko inasema 16:16 Mitume ya kwamba ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi moja aliyekuwapo na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Uh-huh. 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 Oh.
Kijakazi ni msichana ambaye ndani yake walikuwa wanamtumia watu wa jamaa yake ya kwamba yeye ni kuagua anaagua.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maana yake ni kwamba akikuangalia na kukutazama anakuambia ndani yako inatendeka hivi, kumbe ni uongo.
Uh-huh.
Na hapa ndio manabii wa uongo wanaingilia.
Kabisa.
Mtu anakuangalia hivi anakuambia wewe utakufa kesho. Hiyo ni pepo.
Ashindwe.
Siku yako ya kufa ni Bwana aliyekuumba anaielewa.
Mm-hmm.
Kuna mtu aliyepewa mamlaka na Bwana wa mbinguni kuweza ni kukupa siku yako ya kuaga ulimwengu huu.
Yes.
Walikuwa wanafanya faida na yeye, walikuwa wanamtoa kila asubuhi, wanamweka kwenye barabara ili aombe pesa, wakuje waichukue wajifaidishe naye, lakini yeye hakuna faida ambayo alikuwa anaihesabu.
Uh-huh. Uh-huh.
Ushike vizuri.
Uh-huh.
Paulo mtume wa Kristo alipopita mahali pale, mapepo yaliyokuwa ndani ya msichana huyu yakakiri na kusema, wewe Paulo ni mtumwa wa Mungu aliye juu mbinguni.
Amina. Mm-hmm. Uh-huh. Mm. Yes.
Mapepo yanakujua, mapepo yanakufahamu.
Yes.
Siku ya leo usipe pepo nafasi ya kukugandamiza. Mwezi huu umeishi maisha ya kutaabika katika miezi iliyopita, kutoka Januari mpaka siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 7, tunatangaza ya kwamba tumeanza na ushindi.
Uh-huh. Yes. Hallelujah. Glory to God.
Mungu hakukubali dada yetu atoke Januari na kesi, Februari na kesi, mwezi wa 3 na kesi, mwezi wa 5 na kesi, mwezi wa 6 na kesi, na anamwabudu Mungu aliye juu.
Mm. Aingie. Yes.
Ni wakati wa mapepo kuteseka, ni wakati wa manabii wa uongo
Amen. Uh-huh.
kuumwa na kichwa. Mwezi huu tunataka tumsumbue shetani,
Uh-huh. Uh-huh.
tunataka ile kitu inanifurahisha. Tuna kila kitu ambacho tunakihitaji. You have what it takes to rebuke devil.
Yes. Hallelujah.
Tulipewa nguvu na mamlaka ya kumkanyanga chini ya miguu yetu.
Kabisa.
Sijui nini mnabagaini na shetani mimi. I don't know ni kitu gani mnabagaini na yeye. Maandiko inasema, hebu sikia,
Uh-huh.
Ya kwamba bwana zake walipata faida nyingi kwa kuagua.
Uh-huh.
17 akamfuata Paulo
Nasila.
na Sila akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. 18 akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasistika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke.
Oh.
Akamtoka saa ile ile. Nataka kukuambia watu wengi wamegandamizwa na mapepo.
Hallelujah. Uh-huh.
Unapoona baba yako haishi maisha ya kikawaida, amuru huyo pepo atoke ndani yake.
Oh, yes.
Unaposumbuka na magonjwa mengine, sio magonjwa mengine yamewekwa ndani ya mwili wako kumaliza pesa zako bure.
Yes. Uh-huh. Hallelujah. Thank you.
Angalia mtoto wako, mwekelee mikono na umuamuru pepo aliye ndani yake, umwambie pepo uliye mchafu, toka ndani ya huyu mtoto wangu. Kwa nini? Aliyeishi kwenye makaburi na aliishi kufungwa na minyororo anaikata, wakati alipoona Yesu alitulia, sababu mapepo yanajua wachungaji walio na Mungu ndani yao.
Hallelujah. Oh, hallelujah.
Paulo akamwamuru pepo. Unajua msichana aliwafuata nyuma.
Uh-huh.
Msichana amewafuata akisema, hawa ni watoto, hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Kila wakati wakipita pale lazima angeshauti na kumwambia Paulo, akipiga kelele na kusema ya kwamba hata kana kwamba ndani yangu ninatumiwa.
Uh-huh. Uh-huh.
Hey, mapepo yalijua pale kuna Mungu.
Oh, yes.
Na ndiposa kuna mapepo hayawezi yakasimama kwenye madhabahu hii.
Mm.
Yanaposikia mtumishi Pastor Charles akiomba, mapepo yanatoroka.
Amen.
Na ndiposa unasikianga watu wakisema, nikiingia kanisa nilikuwa naumwa na tumbo, lakini baada ya maombi nikapona tu, sikujua nilipona. Ni pepo ambayo inatii sauti ya Bwana.
Amen.
Acha nikwambie, siku ya leo umekuwa ukigonjeka kwa kweli, umekuwa ukiteseka, mama yako amekuwa akiteseka, dada yako amekuwa akiteseka, umejaribu kuolewa hauwezi.
Uh-huh. Uh-huh.
Nakwambia kemea hiyo pepo ya kukosa mzee wa kukuoa.
Yes. Amen.
Wewe ni mrembo maridadi kweli kweli, kemea hiyo pepo.
Mm. Yes.
Kuna watu wanajifaidisha na wewe,
Uh-huh.
na shetani anamuogopa Mungu sana.
Amina.
Alipompata Yesu baada ya siku Yesu kufunga siku 40, kamkuta kuna mahali Yesu alimwambia, wewe nitoke shetani, niache.
Mm.
Na nikakwambia una nguvu ya kumwambia ibilisi akuache.
Oh, yes.
You have that power my friend, ya kumwambia ibilisi na kuomba uniwache.
Uh-huh.
Na usiogope kuwekwa gerezani, usiogope kunenwa.
Amina.
Maandiko inasema, unajua wale watu unaonanga wako na bitterness na wokovu wako ni sababu ya ile faida ambayo wanapata kutokana na ile matatizo ambayo kabla ya kuokoka kwako walikuwa wanaipata kutoka kwako.
Amina.
Enda kijiji inaitwa Githogoro iko hapa, utapata vijana tulisoma nao wameandikwa kazi ya kupiga chang'aa.
Mm.
Yaani akilipwa na kikombe cha chang'aa anahisi ya kwamba maisha yake yako sawa. Kuna dada moja tulikuwa tunaomba naye hapa, ndugu yake, mama yake ni tajiri, babake ni tajiri, ndugu yake analala Nairobi kwa street, analala kwa maduka, akipelekwa nyumbani anatoka. Nikamwambia nataka nifike kwenu, maana hii ni pepo na hii pepo inataka kukemewa, mtoke ndugu yetu.
Mm. Mm.
Pepo inatii.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Kuna nguvu katika msalaba.
Uh-huh. Hallelujah.
Biblia inasema Paulo naye, hebu sikia,
Uh-huh.
akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasistika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo mtoke huyu.
Uh-huh.
Akamtoka saa ile ile. 19. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakamkamata Paulo.
Mm.
Hebu nikuulize, ni nani huyu anayeweza kukasirika wakati dada yake Ama ndugu yake anatoka katika maisha ya kutaabika na kifungo.
Uh-huh.
Walifaa wamwite Paulo wamwambie, tumeamini ya leo, ya siku ya leo, ya kwamba Mungu unayemtumikia tutamtumikia. Walimshika Paulo si kwa sababu Paulo amefanya makosa, sababu pesa na mapato waliokuwa wanaipata kutokana kwa kijakazi huyu hawataipata tena, na hivyo ndivyo ilivyo.
Kweli. Jesus, we thank you.
Ndiposa kila siku mchungaji, unasikia kwamba tumetoka hapa kuhubiri, unasikia mwili na kuuma, kwa sababu kuna watu ambao wamefunguliwa na mpango wa shetani haukuwa wafunguliwe, wanarusha ataki kwetu, lakini wanapata mahali wanatupa ukuta ule ambao tumewekewa na Bwana.
Kabisa. Oh yes. Kabisa. Oh yes.
Hey, ni ukuta ambao hauwezi ukatingizika kamwe, na hatuogopi mapepo na hatuogopi shetani.
Hallelujah. Oh, glory to God. Ah.
Nataka nikutangazie, kama uko hapa umeishi maisha ya kutaabika, umeishi maisha ya kuteseka, leo ni siku yako.
Oh yes. Tunatangaza kufunguliwa kwako.
Pepo watoke watu hawa, waachilie watu wako.
Oh, waachilie watu wa Mungu.
Vifungo ambazo wamefungwa kwa muda, tunatangaza ya kwamba wakafunguliwa.
Oh yes.
Wakamshika Paulo, si kumshika tu, wanataka wamnyoroshe. Wakampeleka sokoni. Kuna wakati inafika hapa, watu wa Mungu tunaandikwa kwenye vinanda, tunaanikwa sokoni, lakini ukweli ni kwamba tuanikwe wala tusianikwe, kuna Mungu ambaye tunamtumaini.
Oh. Yes. Amen.
Tukiwa huru ako nasi, tukiwa gerezani ako nasi.
Hallelujah.
Yeye alisema ya kwamba hata tuacha hata lini, hatuachi kamwe.
Yes. Amen. Hallelujah.
Wakamshika Paulo. 19. Walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakamkamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu. Unasikia sababu ya kumfungua mwanadada huyu, eti wanatangaza habari ambazo sio desturi zao.
Zao.
Wapendwa, wacha nikwambie, desturi yetu ni moja, kutangaza kufunguliwa na Yesu aliyekufa juu ya msalaba.
Hallelujah.
Habari yetu ni moja, hatutahubiri vile ambavyo watu wanataka kusikia.
Amen.
That's why nasema mimi spirit yangu na Paulo zinaandamana. Sitahubiri vile mnataka. Desturi yenu ni kuinama chini ya mti. Mimi desturi yangu ni kutangaza kufunguliwa, upende usipende. Paulo akashikwa wakiwa na Sila, wakawekwa sokoni, wakatolewa viboko, wakanyoroshwa vita, wakatandikwa vita, wakaachwa wakiwa hali mahututi. Lakini kitu inanifurahisha, walisimama na kujua ndiyo mtatuchapa, kile ambacho tumekifanya hakitajirudia tena.
Oh yes. Hallelujah.
Hata mtutandike, mtoto amekwisha funguliwa.
Amen.
Hata mtuongee, msichana hatarudi kuwafanyia faida tena.
Oh yes. Hallelujah.
Wakawekwa kwenye gereza. Haijalishi umewekwa kwenye gereza gani. Walipowekwa kwenye gereza, wakatayarisha makofi yao wakiwa na Sila.
Yes. Uh-huh.
Ndani ya gereza kuna walevi walioshikwa kwa ulevi, wakawekwa pamoja.
Uh-huh.
Usikubali kukimya, maana walifunga mikono, wakafunga miguu, lakini hawakufunga kinywa cha Paulo na Sila walikowekwa kwenye gereza.
Oh yes. Uh-huh. Yes. Hallelujah. Glory to God.
Wakaanza makofi.
Uh-huh.
Hey, hili jambo linanifurahisha mpendwa.
Hallelujah.
Muda wangu umekatika, lakini naomba mnipe dakika 5 nimalize.
Uh-huh.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Na ndiposa nakwambia kuna nguvu katika sifa.
Amen.
Walipopelekwa kwenye gereza, Paulo na Sila wakajua ya kwamba tumefungwa mikono na tumefungwa miguu, lakini kinywa chetu ambacho tunaomba kilichotumika kumfungua kijana msichana, bado kinywa kimeachiliwa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Shetani hata kama atakufunga, kuna kitu atakuachia, mdomo wa kumtukuza Bwana.
Uh-huh. Oh yes. Hallelujah. Glory to
Wakawekelea wimbo juu, wakasema Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka.
Uh-huh. Uh-huh.
Wakaanza kusifu, wakaanza kumwabudu Bwana, wakaimba nyimbo wakiomba.
Oh, hallelujah.
Walipokuwa wakiimba, walevi ambao walikamatwa wakawakaribia, wakaona ya kwamba leo katika gereza kuna kitu cha ukawaida, kuna kitu ambacho sio cha ukawaida ambacho kimeingia katika gereza.
Oh, yes. Oh, yes. Oh,
Walevi wakaanza kumsifu Bwana, wakaanza kumulilia Mungu.
oh, yes. Yes.
Paulo akawaombea ndani ya gereza, bado wanaendelea kufunguliwa. Wengine waliokuwa na pepo ndani ya gereza wakaendelea kufunguliwa.
Hallelujah. Yes. Amen. Hallelujah.
Usikubali kunyamaza, hata kama magonjwa yamekushika, hayajashika kinywa chako, endelea kuomba.
Yes, Lord. Uh-huh. Uh-huh.
Hata kama mzee amekuwa kichwa ngumu, amekutandika vita, endelea kulilia Bwana, maana kinywa chako hakijafungwa.
Oh, yes. Oh, yes. Amen. Hallelujah.
Hey, malaika wakiwa mbinguni wakateremka. Mungu akawaambia, hebu kuna watu wangu wananiita, hebu teremkeni mkaangalie kuna matatizo magani.
Mm-hmm.
Saa hiyo wameweka mlinzi kwenye gereza.
Amen.
Uwepo wa Mungu unavuka zaidi ya gerezani.
Uh-huh.
Uwepo wa Mungu haujui security.
Mm.
Malaika hawajui milango ya chuma, hawajui bei ya kulipa ndege.
Hallelujah.
Malaika wanaweza shuka Saudi Arabia, mahali ambapo umefungwa na mapepo yanaweza shuka Marekani, mahali ambapo umegandamizwa, mahali ambapo watoto wako wamefungwa, mahali ambapo shamba lako lilifungwa, mahali ambapo mjengo wako ulifungwa.
Oh, yes. Uh-huh. Uh-huh. Oh, yes.
Siku ya leo fungua kinywa chako na utangaze ya kwamba kuna Bwana anayefungua waliofungwa.
Yes. Oh, hallelujah. Amen.
Oh my God, wakafikiri kuweka security imefika mwisho, lakini Mungu wetu mwenye kuinuliwa, mwenye kuabudiwa, akawatuma malaika wakanyesha kama hewa.
Hallelujah. Uh-huh. Yes. Hallelujah. Oh, yes. Oh, hallelujah. Glory to Jesus.
Oh my.
We thank
Wakawapata kwenye gereza, malaika wakawafungua na milango yote ya gereza ikatii.
you. Mm-hmm. Mm. Hallelujah.
Hey, ikatii uwepo wa Bwana, na askari angali amelala.
Uh-huh. Hallelujah. Oh, there is
Kitu kinanifurahisha na huyu Mungu, hakuwa na haja na askari, maana askari amepewa kazi ya ulinzi.
Jesus. Uh-huh. Hallelujah.
Malaika akamwambia, wewe endelea kulala, kazi yetu imo ndani. Wakaingia milango ya gereza ilipoona malaika ikatii, ikajifungua yenyewe.
Uh-huh. Hallelujah.
Natangaza siku ya leo, mapepo yote ambayo yamekufunga, mikanda ambayo imekufunga, pombe ambayo imekufunga, bangi imekufunga, umefungwa na ukahaba, naomba siku ya leo ukatangaza na kinywa chako siku ya kufunguliwa kwako.
Yes. Mm. Hallelujah. Yes. Uh-huh. Oh, yes. Yes. Katika jina la Yesu. Yes.
Wewe ambao umegandamizwa na ndoto za kuzimu, umegandamizwa na ndoto za ibilisi, natangaza siku ya leo kuna sauti, kuna malaika wanaoshuka, na baada ya kushuka mapepo lazima yakatii.
Oh, Jesus. Mm-hmm. Yes. Oh, yes. Hallelujah. Glory.
Kuna nguvu katika kuomba, kuna nguvu katika kuimba.
Hallelujah. Hallelujah.
Maandiko inasema ya kwamba milango ikajifungua.
Hallelujah.
Siku ya leo natangaza niseme ya kwamba umegandamizwa na mapepo, lazima mapepo haya yakatii. It doesn't matter the situation.
Yes. Hallelujah.
Kuna Mungu anaye sikia maombi ya watu wake.
Mm.
Wale wote ambao wanafanya faida na maisha yako, hamutacheza karata tena.
Yes.
Usikubali kucheza karata tena na ibilisi. Usikubali kucheza karata na shetani.
Hallelujah.
Usikubali tena kugandamizwa.
Hallelujah.
Nataka uinue kinywa chako juu na utangaze ya kwamba kuna Mungu anayefungua watu walio wako.
Amen.
Siku ya leo ni siku ya kufunguliwa kwako.
Hallelujah.
Milango ya gereza ikakatika. Paulo akatoka, Sila akatoka, wameandamana na security ya malaika. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna malaika ambao Zaburi 91 inasema ya kwamba nitaamurisha malaika, yani wakabebwa kutoka gerezani na malaika, wakapita nao, wakapita nao.
Yes.
Bwana atukuzwe, mpaka mlinzi akatoa panga ndiposa ajimalize, kasema hapana. Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Siku ya leo wale wote wamekuwa wakifanya faida na maisha yako mpendwa, natangaza siku ya leo lazima mapepo yakatii, lazima mapepo yakanyenyekea katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Hatutacheza karata tena na shetani, maana kuna Bwana ambaye tunamwabudu.
Oh, yes.
Mtumishi wa Mungu, kuja unimalizie kwa neno la maombi.
Hallelujah.
Bwana akubariki, akutende mambo mengi.
Thank you, Jesus.
Baba, katika jina la Yesu tunakuinua mchana wa leo.
Oh yes. Ndiyo Baba.
Baba, ni asante maana bado tungali katika mwanzo wa mwezi wa saba.
Ndiyo Jehova.
Baba, tunatangazia kila minyororo ambayo Bwana imetufunga, wote ambao wamekuwa wakijifaidisha na maisha yetu, wale wote wamejifaidisha na maisha ya watoto wetu, wale ambao wanajifaidisha na maisha ya wake zetu, maisha ya wazee wetu mchana huu wa leo.
Oh yes. Oh yes. Ndiyo Baba. Oh yes.
Baba, tunatangaza siku ya leo ya kwamba watapata kuwaachilia na ili wakapate kurithi baraka ambazo wameahidiwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndiyo Baba. Ndiyo. Oh yes.
Bwana, kila mapepo yaliyotumwa Bwana Baba kuwatesa na kuwagadamisha Baba walio wa karibu nasi Baba, tunawatangazia dakika hii Baba, haya mapepo yakapate kuwaachilia ili maisha yao yakawe huru katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Oh yes. Ndiyo Baba. Oh yes. Ndiyo Baba.
Biblia inasema ya kwamba wewe ni Mungu wa wote na hakuna jambo usiloliweza.
Ndiyo Baba.
Baba, tazama, kuna wadada waliotoka katika taifa hili wakaenda katika nchi za nje Baba kutafuta riziki za maisha yao, lakini wameishi kuteswa, wameishi kugandamishwa Baba katika yale mataifa ya kigeni.
Ndiyo Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Ndiyo Baba. Oh yes. Ndiyo Baba. Oh yes.
Baba, tunatangaza mchana wa leo kukiwa ni mchana waziwazi ya kwamba Jehova, wale wote ambao wanajifaidi na wale wasichana katika nchi za Waarabu Baba, tunaomba ya kwamba wakapate kuachilia ili wakapate kuingia Bwana katika mwanzo wa maisha yao, wakaingia katika mwanzo mpya wa maisha yao katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Hallelujah. Ndiyo Baba. Oh yes. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Oh yes. Ndiyo. Ndiyo Baba.
Vijana wote ambao wako katika nchi za Kiarabu Baba, walienda kutafuta riziki zao, lakini wanaishi kugandamishwa, wanaishi kuteswa.
Oh yes. Ndiyo Bwana. Oh yes.
Baba, tunatangaza kuachiliwa kwa maisha yao siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Ndiyo Bwana. Oh yes.
Kila maagano yaliyowekwa Baba kinyume na maisha yao ya kwamba hawatafaidika Baba, tunatangaza ya kwamba watafanya faida hata katika yale mataifa katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Oh yes. Ndiyo Baba. Ndiyo Yesu.
Bwana tawala, tawala Bwana juu ya maisha ya watu wako.
Tawala. Tawala Baba.
Oh, unasema matarajio ya mwenye haki hayatazuiliwa.
Ndiyo. Ndiyo Bwana.
Bwana, chochote ambacho Baba kimezuiliwa juu ya wapendwa hawa Baba, tunatangaza ya kwamba kikaachiliwe.
Oh yes. Oh yes. Ndiyo. Oh yes.
Wengine wanaishi kugandamishwa katika hali ya kiafya
Ndiyo Baba. Ndiyo Baba.
Bwana Baba, tunatangaza ya kwamba afya za hawa wapendwa zinafunguliwa dakika hii katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu.
Ndiyo. Oh yes. Oh yes. Ndiyo. Ndiyo Mfalme.
Bwana, jamii ambazo Bwana Baba zimefungwa, Baba tunazitangazia kufunguliwa.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Hallelujah.
Baba, kuna wengi waliosoma na wakahitimu ufalme, lakini Bwana Jehova maisha yao yakafungwa kupitia maneno Baba, kupitia yale maneno Baba, tunatangaza kufunguliwa kwao.
Ndiyo Bwana. Ndiyo. Ndiyo Yesu. Ndiyo. Ndiyo. Oh yes.
Wengine walihitimu kuwa madaktari, wengine walihitimu kuwa maprofesa, wengine walihitimu kuwa marubani, kuwa manahodha, lakini nyota zao Bwana Baba hazing'ai siku ya leo
Yes. Oh yes. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo Baba.
kwa ajili ya maneno yaliyosemwa.
Oh yes.
Baba, tunayabadilisha.
Ndiyo Baba.
Weka watu wako huru siku ya leo.
Achilie Baba.
Biblia inasema where there is a spirit of God there is liberty.
Oh yes. Oh yes.
My God, we want to declare because your spirit is together with us and your spirit is together your people.
Oh yes. Oh yes.
Father, we declare freedom. We declare freedom in our families.
Oh yes.
We declare freedom in our businesses.
Oh yes.
We declare freedom in our place of work.
Hey my God.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Father, we thank you.
We thank you, Lord.
Tunatangaza waliofaidika na maisha yetu ya kwamba hii ndiyo siku yao ya mwisho kufaidika na sisi tena katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Baba. Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana. In the mighty name of Jesus.
Oh Bwana, Kuna watoto waliofanywa wendo wa wazimu, oh, ya kwamba wasije wakawafaidi hata na wazazi wao.
Oh yes. Ndio Baba.
Baba, tunaomba ile minyororo ikapate kuwaachilia popote walipo mchana wa leo, katika jina la Yesu.
Ndio. Oh yes. Oh hallelujah.
Baba, kusudi lako kuja katika ulimwengu ni kumweka mwanadamu huru kutokana na nguvu zote za giza.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Baba.
Baba, tuweke huru, weka wapendwa hawa huru katika jina la Yesu.
Weke huru. Ndio Bwana. In Jesus' mighty name.
Zaidi tunazidi kukushukuru hata kwa dada yetu uliye Bwana mshindania akiwa katika nchi ya Australia.
Ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Baba, sifa na utukufu ni kwa jina lako.
Ndio Jehova.
Kuna wengi waliojifaidisha na yeye, lakini leo hii umeweka wimbo mpya, oh, katika kinywa chake Bwana, weka wimbo mpya juu ya mama aliyefaidishwa na yeye, kaweke wimbo mpya juu ya maisha yake, na ili Bwana kapata kukutukuza, na ili wengi wakajue ya kwamba wewe ni Bwana.
Oh yes. Ndio. Ndio Bwana. Ndio. Ndio. Ndio Baba. Oh yes. In Jesus' mighty name.
Tunakuinua, tunakuabudu Bwana.
Ndio Bwana. Oh yes.
Baba, tunaachilia wapendwa hawa, tunawaachilia na ushindi, tunawaachilia na baraka zinazotoka mbinguni, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba na tunaamina.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Amen.
Amen. Hallelujah. God bless you. We love you people.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bwana awabariki.